Umezidi. Yaani wewe kila siku nakufundisha, kila siku nakufundisha njia za kivita, lakini kila siku unaenda kupigwa na mtoto mdogo. Wewe kupigwa na Kinoge wewe mpaka anakugandisha mkono. Muone mkofia wake. Yaani wewe upo upo tu, mimi ndo ninakutegemea wewe. Lakini wewe tena unaenda kugandishwa mkono. Leo kesho utagandishwa mwili mzima. Hebu toka hapa, toka, potea.
Mke wangu Ashley,
No.
vipi? Mbona unaonekana kuwa mwenye mawazo sana?
Kwa na amani mume wangu, wala sina mawazo yoyote.
Lakini mimi nakuona wewe una mawazo, wala sio kwa ajili tu kwamba eti napunga upepo. Sawa, kwa vile wewe mwenyewe ndio umekiri kuwa upo vizuri, mimi sina neno. Basi mimi natoka,
Nenda.
sitachelewa kurudi, naenda tu mizunguko.
Sawa. Usichelewe basi.
Ah, baadaye.
Nakuona umetulia mwenyewe.
Hamna bwana shoga yangu. Karibu.
Asante, mi bwana Ashley nimekuja. Yaani kuhusu mdogo wangu Dimoso, simuelewi kabisa yani. Yaani amekuwa kama zezeta zezeta, haeleweki. Yaani anakuwa kama anaendesha endesha gari, yaani simuelewi tu kwa kifupi.
Hilo tatizo limemwanza lini?
Hiyo hali bwana, kuna dada mmoja anaitwa Kinoge. Ndiye aliniambia ndiyo.
Inoge? Basi dada aonekana fundi, maana kuna siku nilikutana naye akaanza kunieleza, yaani mpaka ikafikia sana naanza kumwamini.
Basi atakuwa Kinoge ni mtu mzuri.
Ni kweli.
Kama amekuambia wewe na mimi kaniambia, inawezekana basi ni mtu mzuri.
Itabidi tumfuatilie vizuri huyu dada mpaka amekutatulia shida za mdogo wako. Na mimi hapa matatizo yangu kama unavyoyajua shoga yangu, yeye anayajua kabla hajanitokea. Hicho ndio kitu ambacho kinanishangaza.
Haya, ngoja tuone itakavyokuwa. Mimi ngoja niwahi hivi kwenda, unajua tena.
Basi shoga yangu, hata siku moja ujege hapa tushinde tupige story. He, wewe ukija hapa hai hai unaondoka.
Sijali. Siku nitakuja tutakaa mpaka utafurahi.
Kweli.
Ndiyo.
Haya shoga yangu.
Haya, poa.
Safari njema.
Haya kinyama changu kidogodogo.
Kitamu kwa mchuzi, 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 kitamu kwa mchuzi,
Twende kinyama changu kidogodogo. Twende kinyama changu kidogodogo. Haya kinyama changu mie. Leo kinyama changu mie. Haya kinyama changu kidogodogo. Haya kinyama changu kidogodogo.
kitamu kwa mchuzi,
Twende kinyama changu kidogodogo.
kitamu kwa mchuzi, kitamu kwa mchuzi, kitamu kwa mchuzi,
Haya kinyama changu mie. Haya kinyama changu mie. Haya kinyama changu mie.
kitamu kwa mchuzi.
Nyau! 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 Leo tumekufuata.
Tumekuja kulipiza kisasi chetu.
Tumekuja mchana kweupe.
Jua linawaka mchana kweupe.
Mpe mambo, mpe mambo, mpe mambo. Mpe mambo aone uwezo wetu. Mpe! Mpe tena kamanda, mpe, mpe tena, mpe tena, mpe nyingine, mpe nyingine, mpe nyingine, mpe nyingine. Ana uwezo wa kutusumbua huyu. Ngoja nimpe, ngoja nimpe.
Jaribu na wewe,
Ngoja nimpe.
jaribu na wewe.
Mbavu, mbavu zangu. Mpe tena, mpe tena, mpe tena.
Jaribu tena na wewe, jaribu tena na wewe, jaribu na wewe, jaribu tena.
Mimi. Ndugu yako.
Aja, mi nimekuita hapa nyumbani
Naam. Ndio, na mimi nimeitikia wito.
kwa sababu bwana, wewe ndo unatembea tembea huko sehemu mbalimbali.
Ndio.
Mimi kazi yangu ni nyumbani tu hapa kuangalia vitu vya hapa na kazi za hapa. Unaweza nikakuuliza kitu ukanisaidia. Yaani mdogo wangu Dimoso simuelewi.
Huyo mdogo wako Dimoso.
Eh,
Hey. Kuhusu swala la kuvuta bangi, sio kuvuta, yani yule anakula, yani kama kwake mboga. Maana nimemshuhudia kwa macho yangu haya. Sio kuvuta, maana nikuvuta, mbona wanavuta wengi? Lakini yule kaigeuza mirungi kabisa. Na sio bange tu.
eh,
Vinywaji vyote vikali unavyojua wewe, mdogo wako anatumia. Mtoto shetani yule. Dimoso shetani, kwanza hayupo hapa. Sio umenitegea hapa, anatokea mimi jamani, mimi sitoelewa.
hayupo. Hapana, nimekuita
Toto limeharibika lile. Kaa naye chini mdogo wako, umwambie sisi tumeshindwa. Mimi binafsi kwanza mimi nimeshindwa, nimejivua. Nikutane naye hapo, mimi njia nabadilisha. Sipiti. Sipiti. Na kama umeniitia kuhusu mdogo wako, na kuomba tena usije ukaniita, na sitokubali kuja kwa sababu ya mdogo wako. Mdogo wako yule ni jini, yani ni jini. Kwanza nikupe pole. Nikupe pole, nikupe pole, nikupe pole kwa sababu mdogo wako kashindikana, yani kiufupi. Ameshindikana.
kwa sasa, unanishaurije Maja?
Mimi nakushauri nini? Nafanyaje? We dada yake ndo ukae naye chini umweleze, mdogo wangu kuna 1 2 3, nasikia sasa hivi unavuta bangi. Mwambie na mimi usinitaje katika maelezo yako, usinitaje. Na tena fanya kama hakijatokea kitu. Yaani mimi naye hatujaonana na naondoka kama ifuatavyo.
Mume wangu. Mume wangu. Vipi leo mbona kama hauko sawa? Tatizo nini?
Hamna, niko sawa, niko sawa, ila ilikuwa tunajaribu kuwaza baadhi ya vitu ambavyo vinatukuta kwenye maisha yetu. Kila ninavyotafakari najikuta sina majibu ya kutosha juu ya mambo ambayo yanatokea.
Ni kweli mume wangu, lakini mimi nilikuwa naomba radhi kwa yote yaliyotukuta, kwa sababu nahisi kama mimi ndio chanzo cha matatizo yetu yote, na hicho ndio kinachokukosesha furaha muda wote. Sometimes nafikiria mimi ni mwanamke wa design gani? Mbona haya matatizo hayawakuti wanawake wengine yananikuta mimi? Alafu pia nikikuangalia muda mwingi na kuona hauna furaha, na mimi ndo mwanamke pekee naweza nikakupatia furaha, ila mimi hiyo furaha nimeshindwa. Mume wangu, kiukweli tunaomba unisamehe kwa yote yaliyotukuta.
Simaanishi kwamba nakulaumu au nataka wewe ujisikie vibaya, hapana. Tatizo lako ni tatizo langu pia. Hivyo haya yanayotokea yanatuumiza wote. Mimi naumia, lakini hata wewe pia unaumia zaidi. Sio makosa yako, Na wala hupaswi kujilaumu kwa chochote kile ambacho kinatokea. Kuwa na amani.
Siwezi kuwa na amani mume wangu na wakati wewe haupo sawa. Hivi haufikiri familia nyingine zina furaha, zina amani, zina upendo, zinapata watoto? Hivi kwa nini sisi? Hilo kitu linaniumiza sana mume wangu. Muda mwingine mume wangu nafikiria mimi ni mwanamke wa design gani ambaye ninashindwa kupatia furaha. Sielewi. Kikweli ya matatizo yanatukuta yananiumiza sana. Na nashindwa nifanyaje. Mume wangu, naomba unisamehe sana, tena sana. Mimi sipendi tuishi kwenye maisha haya. Sipendi kabisa.
Mimi nimekuelewa, lakini kuna jambo ambalo nipenda nikushauri. Tafadhali usije ukarudia tena swala la kupata ujauzito unaambia watu wengine badala ya kuniambia mimi. Lakini pia tusiwe watu wa kutangaza tangaza mambo yetu, hasa kwa watu baki. Ni bora familia yetu tu ikajua, lakini watu wengine wa nje wasifahamu kabisa. Si unajua watu wabaya huwa hawapendi wenzao waendelee. So mimi naona tuiamini familia yetu tu na sio watu wengine. Hilo tu mke wangu, naomba tulizingatie.
Nimekuelewa mume wangu. Lakini mimi niliamini kule nitapata msaada. Kweli nimekosea, ila lakini naomba unisamehe sana. Na siku nyingine itakapotokea sitoweza tena kumwambia, nitaanza kushirikisha wewe kwanza na watu wengine ndio watafuata.
Sawa. Unajua hata chui huwa anavutia sana kwa rangi zake, lakini ukimsogelea ngozi lazima umwachie.
Asante mume wangu kunipa faraja.
Sawa, kuwa na amani.
Unajua bila wewe mimi si kitu.
Kabisa. Wakati utafika kila kitu kitakuwa vizuri. Tumuombe Mungu.
Amina.
Pole sana Kachaya. Pole. Nimeamua kufanya hivi kwa sababu ukaishi maisha yako kama zamani nyumbani. Na usiende kufanya kitu chochote kibaya kwa sababu una kazi nzito sana ya kufanya. Pole.